Mwenyewe anakujaribu. Lakini kuna aina mbili ya pili ya majaribu, ni majaribu ya kishetani, yanaitwa temptations. Temptations ni aina ya majaribu ambayo yanalenga kutoa kwenye imani. Ni majaribu yanayolenga kufanya umkane Mungu. Ni majaribu yanayolenga kutoa kwenye reli ya Mungu. Haya majaribu sio ya kuchekea, sio ya kuzoelea, sio ya kuchukulia kawaida. Haya yanatoka kwa shetani. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 13, Luka 4 1 hadi 13, Yesu alipokuwa mlimani akiomba, baada ya siku zile 40, maandiko yanasema alisikia njaa, mjaribu akaja. Huyu mjaribu aliyekuja akuja kwa nia ya kumpandisha Yesu kiwango, alikuja kwa nia ya kumfanya amkosee Mungu. Alimwambia, nisujudie, nitakupa mali zote hizi. Alimwambia, geuza mawe kuwa mikate, na majaribio mengine kadha wa kadha. Lengo la mjaribu huyu alikuwa kumjenga Yesu. Lengo la mjaribu huyu ilikuwa ni kumzuia Yesu. Lengo la mjaribu huyu ilikuwa ni kuharibu hatima nzuri ya Yesu. Sasa aina hii ya pili ya majaribu, majaribu ya kishetani, yanalenga kukuharibia, yanalenga kuzuia, yanalenga kuzuia ukuu wako, hatima yako, baraka yako, huduma yako, ndoa yako. Sasa majaribu kutoka kuzimu huwa hayakupi taarifa, huwa yanajipanga huko kwa huko. Kwenye kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 16, maandiko yanasema Mungu amemuumba muharibu kwa ajili ya siku ya uharibifu. Kuna watu wanaitwa waharibu au wabaya kwa ajili ya siku za ubaya. Kwa siku hao waovu au watu wabaya, mitego, hila, vitu ambavyo vinafanyika sirini kinyume chako, huwa tunavizuia kwa kuishi maisha ya maombi. Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Mtu anayeomba atakuwa salama, mtu anayeomba ataepuka majaribu ambayo ni unnecessary. Jambo la tatu ambalo maombi yanaweza kufanya, maombi yanaweza kufungua milango ambayo kibinadamu haiwezekani kufunguka. Maombi yanaweza kufungua milango ambayo kibinadamu haiwezekani kufunguka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 14 ni habari za kanisa la Mungu la Matendo ya Mitume wakati Petro alipokuwa amekamatwa na kutupwa gerezani ili kesho atolewe auawe kama alivyouawa Yakobo. Maandiko yanasema kwenye mstari ule wa 3, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi usiku ule ambao ulikuwa ni kuamkia siku Petro atakapouawa. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Lilipoomba kwa juhudi, maandiko yanasema panapo usiku wa manane malaika wa Bwana akashuka akaingia kwenye gereza, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akamshika mkono, akatoka naye. Petro akahisi anaota mpaka walipotoka nje ya geti kuu, malaika akamwacha aende, ndo akajua, akasema sasa ninajua Bwana amemtuma malaika wake anitoe katika kutazamia kwa Israel. Maana yake maombi yalikwenda mahali ambako hakuna njia wala mkono wa mwanadamu ungeweza kumtoa Petro. Kuna mahali unaweza ukawa umekamatwa au umekwama, au kuna mtu ambaye unampenda unamthamini amekamatwa mahali ambako hakuna elimu inaweza ikamtoa, hakuna ushauri na saa unaweza ukamtoa, hakuna saikolojia inaweza ikamtoa. Amekamatwa labda kwenye addiction, amekamatwa kwenye tabia fulani sugu na hawezi kutoka kwa nguvu zake. Unapoyaachilia maombi kwa ajili yake kama kanisa lilivyoomba kwa ajili ya Petro, gereza lolote lilomfunga huwa linapasuka, huwa linaachia na jambo linatokea, kitu kinazaliwa, mkono wa Mungu unaingia kazini na suluhu inapatikana. Petro alisharidhika, alishakubali aishe, alikuwa amelala anasubiri kesho atolewe auawe, lakini kuna watu pembeni wakamuomba Mungu kwa juhudi, jambo likatokea. Jambo likatokea. Ndicho ambacho nataka nikutie moyo. Usiyapuuze maombi. Maombi yanaweza kumtoa mtu wako gerezani, yanaweza kuitoa biashara yako gerezani, yanaweza kuitoa ndoa yako ambayo imeshapelekwa mahakamani kabisa kusubiria talaka gerezani. Maombi yanaweza kuitoa huduma yako iliposhikiliwa isikue. Maombi yanaweza kuitoa biashara yako mahali pa kuuza kiasi fulani bila kupanda kwenda level nyingine. Maombi yanaweza kuvunja gereza. Maombi yanaweza kuachilia utembeo wa Mungu sio kwa kawaida. Jambo la nne kuhusu maombi, maombi yanaweza kusababisha upate kibali mahali ambako ulishakataliwa.
Maombi yanaweza kusababisha kibali mahali ambako ulishakataliwa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba kwenye kitabu cha Esther, wakati Esther alipokuwa malkia kwa Ahasuero, ilitokea kwamba Mordekai alikuwa anapitia changamoto ya vita kati yake na Haman. Alafu Haman akaenda kwa mfalme akafanya hila, akapata barua, nyaraka za kuwaua Wayahudi. Na jambo hili lilipokuwa limesambazwa kwamba tarehe fulani mwezi fulani Wayahudi wauawe kila mahali katika nchi ya Babeli, Mordekai akamfikishia taarifa Esther, akamwambia usifikiri una amani wewe. Kuna kama usipoinuka muda huu na kufanya kitu, Mungu atatupatia wokovu kwa namna nyingine, lakini wewe hautaokoka, wewe hautasalimika. Wakati Esther anapewa hiyo taarifa, alikuwa na zaidi ya mwezi ana mazungumzo na mume wake, hakuna amani na mume wake, hakuna maongezi na mume wake. Mfalme amemkataa, amemtenga, hawaongei mwezi mzima. Esther akawaambia, ninakwenda kufunga tatu kavu, nenda kawaambie Waisraeli na wafunge tatu kavu. Tutakapomaliza hizo tatu, nitakwenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu aliouzoea, kinyume cha utaratibu kwamba lazima uwe na appointment. Mimi nitakwenda bila appointment, nitakwenda bila kufuata utaratibu uliozoeleka. Na maandiko yanasema alipofunga akamomba, na alipomaliza akaenda mbele ya mfalme. Mfalme akamnyoshea fimbo kumruhusu aje. Cha ajabu, mfalme aliyekuwa amemkataa mke wake mwezi mzima waongei, imebaki kidogo Esther afukuzwe, aondolewe kwa nafasi ya umalikia. Eti mfalme huyu anamruhusu aingie na anamwambia taja haja yako, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Hiki ndo kitu ambacho maombi yanaweza kufanya. Maombi yanaweza kupa kibali mahali ambako ulishatangaziwa utakiwi. Maombi yanaweza kupa nafasi mahali ambako watu walishasema wewe hatukuhitaji. Maombi yanaweza kupa mahali, hata kazi mahali ambako huna qualification. Maombi yanaweza kufanya upenye mlango ambao ulishaambiwa no exit. Hilo ni jambo la nne ambalo maombi yanaweza kufanya. Jambo la tano ambalo maombi yanaweza kufanya, maombi yanaweza kufungua vifungo ambavyo vimemfunga mtu. Maombi yanaweza kufungua vifungo vilivyomfunga mtu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 17 hadi 25 ni habari za Paulo na Sila walipomaliza kumfungua kijakazi aliyekuwa anateswa na pepo wa uaguzi. Maandiko yanasema wale waliokuwa wanafaidika naye wakaorganize mgomo taifa zima, mji mzima, kwamba tumewasikia wanamtukana Artemi mungu wa Waefeso. Wakakusanyana mjini, wakaanza kupiga kelele, Artemi wa Waefeso ni mkuu, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Hiyo kelele ikawa kubwa. Paulo na Sila wakakamatwa pamoja na mwenyeji wao anaitwa Yasoni, wakakamatwa wakaanza kupigwa. Paulo akawekwa ndani na Sila, wakafungwa kwa mikatare, kwa minyororo, miguu, mikono imekazwa. Alafu kama itoshi, wakafunga kwenye chumba cha ndani ambacho kuna gereza, alafu nje ya hiyo gereza tena kuna gereza, alafu nje ya hiyo gereza kuna gereza. Yaani wamefungwa mahali, wako ndani ya gereza kuna kufuri, alafu gereza lenyewe nalo liko ndani ya gereza, alafu gereza la pili nalo liko ndani ya gereza la tatu. Makufuri matatu. Hata kama ukiweza kukata kwa mikono, kakata mikatare kwenye miguu, bado huwezi kutoka. Lakini maandiko yanasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa na kuomba. Aya, na kuomba. Na walipoanza kuomba, maandiko yanasema bila kujali, mikono imefungwa, miguu imefungwa, ghafla minyororo ikakatika, mikatare ikakatika, vilivyowafunga vikawaachia. Mlango wa gereza wa kwanza ukakatika wenyewe, gereza la pili ukakatika wenyewe, la tatu kufuri ikakatika lenyewe, mlango ikakaa wazi, wakawa na uwezo wa kuondoka, lakini wakaendelea kukaa. Mkuu wa gereza alipokuja kuzinduka, anakuta magereza yako wazi, akataka kujidhuru, akifikiri Paulo na Sila wameondoka. Wakamwambia tuko hapa hapa, tunajua cha kufanya.
Hata ukifunga milango tena, hata ukitufunga tena, tutaomba tena na minyororo itakatika. Inawezekana una mnyororo wa dhambi fulani kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mnyororo wa madeni kwenye maisha yako. Inawezekana kuna mnyororo wa uchumi kwenye maisha yako. Inawezekana kuna kifungo fulani ambacho kimekuwa kikutesa. Dawa ni rahisi, mpe Mungu sifa alafu omba. Unganisha sifa na maombi na kitu kitakatika, mnyororo utakatika, kamba zitakatika, vitu vitageuka. Maisha hayageuki ukikaa tu, maisha yanageuka ukiomba. Maombi yameficha siri za ajabu. Yesu mwenyewe alisema hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, hatuna kitu, hatuna matokeo. Hatuna matokeo kwenye huduma, hatuna matokeo kwenye ndoa, hatuna matokeo kwenye vitu tunavyofanya, kwenye biashara, kwenye kazi, kwa sababu hatuombi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2, asiyeomba ana matokeo, asiyeomba ana cha kuonesha, anayeomba ana uhakika wa matokeo. Yanaweza kuchelewa yasionekane papo kwa papo, lakini uhakika wa kuonekana haukwepeki. Faida nyingine ya maombi, maombi yataufanya mkono wa Mungu ulete upendeleo juu yako. Maombi yatasababisha mkono wa Mungu uletao upendeleo uwe juu yako. Hiyo ni faida ya sita au ni nguvu ya sita ya maombi. Maombi yatasababisha mkono wa upendeleo wa Mungu uwe juu yako. Kitabu kile cha Nehemia na ile sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Nehemia sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Maandiko yanasema Nehemia alipokuwa mfanyakazi ikulu akiwa anamlisha mfalme, alipata taarifa ya kwamba mji wa Yerusalemu, mji wa baba zake, umebomolewa na ya kwamba hakuna kitu kilichokaa vizuri Yerusalemu, na akaingiwa na mzigo ndani yake wa kutamani kwenda kuujenga tena mji wa Yerusalemu. Wakati amekaa pale, anawaza, mawazo ni mengi, nafanyaje? Mimi ni mfanyakazi wa mtu, lakini vitendea kazi vya kujenga huo mji sina, ruhusa sina, mimi ni mfanyakazi tu wa kawaida, nawezaje kujenga tena mji wa Yerusalemu? Maandiko yanasema mfalme alipomtazama usoni akagundua hayuko sawa, akamuuliza akamwambia, una shida gani leo? Mbona sijakuzoea hivi? Kuna tatizo gani? Akasema niko vizuri. Mfalme akamwambia hapana, una huzuni ya moyo. Akasema oh, mfalme niwe radhi, ni kweli. Akasema nitaupataje amani na furaha wakati mji wetu wa Yerusalemu umebomolewa, mji wa baba zangu umebomolewa? Mfalme akamwambia omba lolote, niambie una haja gani nikupatie. Ule mstari wa 5, Nehemia 2:5, maandiko yanasema, Nehemia anasema nikamuomba Bwana, nikamuomba Bwana. Nguvu ya maombi, the power of prayer. Nikamuomba Bwana. Anasema alipomuomba Bwana kitu kilitokea. Kitu gani kilitokea? Maandiko yanasema mstari wa 6 na wa 7, akaeleza haja na mahitaji anayoyahitaji. Cha kwanza ruhusa na mahitaji ya kujengea na vibali vya kupita kwenye mipaka mpaka afike Yerusalemu. Maandiko yanasema ule mstari wa 8 sasa, 2:8, Nehemia 2:8, maandiko yanasema na mfalme akanipa kila kitu nilichomwomba kwa kadri ya mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yangu. Kwa kadri ya mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yangu. Maana yake ni nini? Maombi yanasababisha mtu awe na mkono wa Mungu unaoleta upendeleo. Maombi yanapelekea mtu asizuilike. Maombi yanapelekea mtu afanye vitu ambavyo kikawaida asingeweza kufanya. Hakuna kitu chenye nguvu ya kusababisha upendeleo kama maombi. Maombi yanaufanya mkono wa Mungu uwe juu ya mtu kwa kiwango cha juu sana. Inawezekana kuna mahali unahitaji mkono wa Mungu. Inawezekana kuna mahali unahitaji utendaji wa Mungu. Dawa ni rahisi. Unachokihitaji ni mkono wa Mungu, na mkono wa Mungu umefichwa kwenye maisha endelevu ya maombi. Jambo la saba au nguvu ya saba ya maombi, maombi yanaweza kuhamisha kiwango cha utukufu kwenda kiwango kingine. Maombi yanaweza kuhamisha kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine cha utukufu. Kitabu kile cha Luka sura ya 9 mstari wa 27 hadi wa 30. Luka 9 27 hadi 30. Luka 9 27 hadi 30 ni habari za Yesu. Maandiko yanasema ikawa baada ya hayo Yesu akamchukua Petro na Yohana na Yakobo akapanda nao mlimani. Alipokuwa huko mlimani akawa akiomba, naye alipokuwa akizidi kuomba, naye alipokuwa akiendelea katika kuomba, akiendelea katika maombi, maisha endelevu ya maombi, Biblia inasema alipokuwa akiendelea kuomba, ghafla uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakang'aa sana. Petro, halafu ghafla akatokea Musa na Elia wakaanza kuongea naye. Halafu Petro, baada ya Musa na Elia kuondoka, Petro akamkimbilia Yesu akamwambia, Bwana, tunaomba ruhusa tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Ambacho ninataka uone, aliposema vibanda vitatu alikuwa anaongelea nyumba. Naomba nijenge nyumba moja yako, moja ya Elia, moja ya Musa, nyumba tatu. Angalia hapa hakukuwa na changizo. Yesu hakusema jenga nyumba ya mchungaji, tulipe, tutoe hela tumjengee mchungaji. Walitoa wao kwa hiari, walitoa wao kwa hiari. Kilichosababisha watoe ni nini? Hawa watu wamekaa na Yesu muda wote, hawajawahi kuona mchungaji wao anahitaji nyumba, ana uhitaji, lakini kwa sababu ya uwekezaji kwenye maombi, the intensity in prayer, walishindwa kuhimili. Maanake kumbe amekaaga na Petro miaka yote, anafikiri ni mtu wa kawaida, kumbe nyumbani ana hazina ya kuweza kujenga nyumba tatu. Inawezekana una watu kwenye maisha yako wanaweza kusaidia, lakini cha ajabu hauna mtu anayekusaidia. Sio kwa sababu hawataki, ni kwa sababu haujaomba kwa revu ambayo itawasukuma wakusaidie. Haujakazana kwenye maombi mpaka ifike mahali washindwe kujizuia wakupe vitu vyao. Kuna nguvu ya kuhamisha mtu uthamani imefichwa kwenye maombi. Mtu anayeomba thamani yake inahama, revo yake inahama, na inasababisha watu washindwe kujizuia kumbariki, watu washindwe kujizuia kumsaidia, watu washindwe kujizuia kumtendea mema. Kwa ufupi, haya ni mambo kadhaa ambayo nimeona naweza nikashare na wewe mchana wa leo. Nimeshare na wewe mambo 7 kwa haraka haraka ambayo maombi yanaweza kufanya au maisha ya maombi yatasababisha uwe nayo. Kipindi kinaitwa Prayer Zone na ni issue nzima za maombi. Tunadili na maombi, na uwezo ukawa muombaji kama hujui faida. Sometimes tunaweza tukawalaumu watu kwamba muombi sio kwa sababu hamna mdomo. Mdomo mnao. Mnaomba msaada kwa ndugu, mnaomba serikalini, mnaomba kwenye mashirika, lakini hamjawahi kuchukua swala la kuomba kwa Mungu serious kwa sababu labda hujui faida. Lakini kwa neema ya Mungu nimekupa faida 7, na ninatarajia kuanzia leo level yako ya maombi na kwenda hatua nyingine. Labda kwa ufupi, nafikiri kuna namba za simu hapo zinapita, unaweza ukatupigia simu tusikie somo hili limekubariki kiasi gani, tusikie umejengwa kiasi gani na somo hili. Karibu sana, tunaisubiria simu yako, ruksa kutupigia, tutafurahi kukusikia. Yes, mpendwa mtazamaji wa Prayer Zone, nakukaribisha tena. Mimi ni Pastor Dickson Kabigumila. Kwa neema ya Mungu tumekuwa wote kwenye Prayer Zone leo. Nimetoa nafasi sasa ya kuweza kupiga simu. Wewe uliyesikiliza kipindi, tafadhali usipige mwingine ambaye haujasikiliza ukaongea vitu ambavyo ni nje nilichofundisha. Niambie kipindi kimekubariki, kimekujenga, umepata kitu cha kupa hatua. Hilo ndio jambo ambalo ningependa kusikia Kutokana na kipindi hiki umejifunza kitu, umepata kitu, umesogea, umeelewa, umepata ufunuo fulani kutokana na somo hili. Karibu sana nikusikie na itakuwa ni baraka. Nasubiri simu yako, namba zipo kwenye skrini hapo. Nasubiri simu yako. Karibu, chukua namba ya simu hapo, piga na nitakupokea moja kwa moja. Yes, kwenye line hapa kuna mtu. Halo. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana, asifiwe sana.
Majina yako tafadhali na wapi uliko?
Mimi kwa majina naitwa Nzila Jafeti.
Nzila Jafeti.
Yes.
Uko wapi ndugu Nzila Jafeti?
Niko Dar es Salaam, Goba.
Ndio, Dar es Salaam Goba.
Ndio.
Ehe, umefuatilia kipindi?
Ya, nimefuatilia kipindi kwa ukaribu sana.
Umejifunza nini warao ili tuone kama kweli umefuatilia?
Kwanza nimefahamu kwamba kumbe kuna wakati tukawa tunaomba lakini hatujui faida zake ni nini.
Sawa.
Tumekuwa tukiomba tu, Mungu nisaidie, nifungue, lakini sijui nini maana ya kuomba nisaidie nifungue.
Sawa.
Kwa hiyo nimefuatilia sana kwa habari za Petro alipokuwa amefungwa gerezani, ameshajikatia tamaa na akasema kwamba basi liwalo na liwe. Ni kumbe akasahau kwamba kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kaomba kwa ajili yako na maombi yakakufungua kule ulikofungwa.
Haleluya, wewe kweli umezingatia na umesikia vizuri.
Na kitu ambacho nimejifunza zaidi ni kwamba kumbe unaweza kuwa hata mtumishi wa Mungu ukahitaji pia watu wa kukuombea.
Aha, ni kweli kabisa. Na kwa kusisitiza hapo kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 18, Paulo anasema watu kama wao wanahitaji maombi.
Naam. Naam.
Anasema ndugu zetu, zaidi ya yote mkituombea sisi ili tuzidi kuinena ile siri ya Injili.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mtu wa Mungu sio mtu maalum kiasi kwamba hahitaji maombi ya wengine, yeye kazi yake ni kuombea wengine. Kila mtu anahitaji maombi.
Naam.
Lakini hata Yesu alipokwenda na wale watatu, kama unakumbuka, kwenye bustani ya Getsemane,
Yes.
alikwenda ili wamtie nguvu kwenye maombi, waombe naye, akasema hamkuweza kuomba na mimi. Maanake hawakuwa wanajiombea, walikuwa wanamuombea Yesu jambo lake. Maanake mtumishi wa Mungu mwenye mwili anahitaji maombi ya wanadamu wenzake.
Amina, amina.
Kwa kweli ninakufurahia, asante kwa usikivu na asante kwa kutenga muda kuangalia Prayer Zone na kuiangalia Habari Maalum TV.
Amina. Lakini nitaka niongeze pia kitu kingine hapo.
Sawa, dakika sekunde 30.
Sababu na mimi mwenyewe umenigusa sana kwamba inawezekana pia ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini haujaomba upako wa watu kuinuliwa kwa ajili yako.
Ni kweli.
Ukaomba lakini watu wasiinuke kukusaidia kwa sababu bado haujafikia level ya kuomba ambayo watu wataguswa kwa ajili ya kile ambacho umewaombea.
Ni kweli.
Asante sana.
Ubarikiwe sana Kaka Nzila na Mungu akutunze. Endelea kutazama Habari Maalum TV.
Amin. Ahadi yangu mimi pia nitakutafuta mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Prayer Zone, ni Prayer Zone kutoka Habari Maalum TV, na kwa neema Mungu leo nipo hapa Pastor Dickson Kabigumila kwa niaba ya Habari Maalum TV kwa ajili ya kuletea kitu cha Mungu. Wewe uliyetazama kipindi pia, kama ulivyomsikia Kaka Nzila Jafet ametueleza alichojifunza. Aha, kwenye line ya simu kuna mtu tayari tena. Hello? Hello?
Hello.
Punguza TV yako tafadhali. Okay, unapopiga simu ukishapata uhakika kwamba simu yako imepokelewa, jitahidi uzime, upunguze TV yako, sauti iwe chini sana isisikike, itakuwa ni baraka zaidi. Nikukaribishe, namba ziko kwenye screen. Uliyetazama kipindi cha Prayer Zone, nilikuwa nafundisha kuhusu nguvu ya maombi. Wewe uliyepata chochote, nataka nikuulize kwa dakika moja walau, umepata nini, kimekubarikije? Inakuwa ni baraka sana.
Namba zipo kwenye screen, karibu sana, na tunakimbizana muda, tuna dakika kama 3-4 kabla ya kuhitimisha. Tafadhali ukipiga nenda straight kwenye point na itakuwa ni baraka. Namba zipo kwenye screen. Karibu kwa ajili ya kutupigia. Dada uliyejaribu kutupigia na ikashindikana, piga tena, na ukipiga jitahidi, ukishapokelewa tu wewe punguza televisheni yako. Karibu sana.
Hello.
Halo dada.
Bwana asifiwe.
Amen. Habari ya uzima?
Amina, naitwa Christina, niko Buguruni.
Ndio dada Tina kutoka, au unaishi Buguruni?
Yes.
Ndio dada Christina, karibu.
Nimebarikiwa sana na somo hili la maombi.
Sawa, tafadhali kwa dakika moja umejifunza nini?
Nimejifunza kumbe kwenye kuomba kuna matokeo makubwa. Hivi nimejifunza kwamba maombi yanaweza akafanya kitu ambacho hata hakiwezekani kikawezekana.
Wow. Aha.
Na hapo uliposema kwamba maombi ufanye hata kama kuna dhambi ambayo inakutesa kwenye maisha yako ikaondoka kupitia maombi, hapo ndo nimeelewa zaidi. Kwa hiyo kumbe nimeelewa kwamba kumbe katika maombi kuna vitu vinaweza vikaharibika
Vilivyomshikilia mtu.
kwenye maombi kuna vitu vinaweza vikaharibika kupitia maombi, hata vile ambao vilikuwa haviwezekani. Maana tunaona kwamba Yesu akawaambia kwa hapo, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema hivi, namna hii haitoki bali kwa kufunga na kuomba.
Kuomba.
Kwa hiyo nimejifunza hiyo somo, limenibariki sana mtu wa Mungu.
Barikiwa sana dada Tina, nimefurahi na usiache kuangalia Prayer Zone, ipo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa.
Amina. Hata mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kwa sababu na mimi pia ni mwana maombi, pia ni mwinjilisti wa kanisa la Pentecost.
Wow. Ubarikiwe sana dada Tina.
Amina, amina.
Amen. Mtu wa mmoja wa mwisho, kama utawahi, una dakika moja ya kutupigia, halafu tutakuwa tunahitimisha na wewe kwa leo. Kipindi ni Prayer Zone kutoka Habari Maalum na mimi ni Pastor Dickson Kabigumila. Tuambie umejifunza nini kupitia somo hili la nguvu ya maombi. Nimeyataja mambo 7 ambayo maombi yanaweza kufanya. Sio kwamba ni hayo 7 tu maombi yanafanya. Hayo ni baadhi yaliyokuja kwa haraka ambayo nimeona nikushirikishe kwa ushahidi wa maandiko mengi. Lakini maombi ni maisha. Asiyeweza kuomba ni Mungu Baba peke yake. Hata Yesu alipokuwa katika mwili aliishi kwa maombi. Kitabu kile cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 7, Ibrania 5:7, maandiko yanasema yeye Yesu katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua na sala na machozi na kuomba sana, na akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu na uyesu wake aliishi kwa maombi, alibebwa na maombi, alivushwa na maombi. Maombi ndo yalikuwa mtaji wake. Maana yake mimi na wewe tukitaka kufanya mambo makubwa lazima tuwekeze muda kwenye maombi. Tukitaka kushinda mwili, tukitaka kushinda vikwazo vinavyowapata wanadamu wenye mwili, lazima tuwekeze kwenye maombi. Yesu akasisitiza tena kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza akasema, imewapasa kuomba siku zote wala msikate tamaa. Luka 18:1. Kwa Kiingereza inasema men ought to pray and not faint. Men ought to pray and not faint. Maana yake wanadamu wenye mwili, ukishajikuta una mwili, hauna mbadala, hauna uchaguzi, lazima uwekeze kwenye kuomba ili usizimie. Kinyume cha kuomba ni kuzimia. Kuzimia maana yake ni kuferi. Kuzimia ni kukata pumzi. Kuzimia ni kushindwa kutimiza mambo. Kuzimia ni kushindwa kufikia malengo. Kuzimia ni kutoweza kufika ambako Mungu alitaka ufike na kuishia njiani. Kwa hiyo mtu asiyeomba atazimia, na mtu anayeomba hawezi kuzuilika. Luka 18 mstari wa kwanza. Simu moja ya mwisho kama ipo, atakayepata neema na bahati ya kutupigia kutokana na somo hili la nguvu ya maombi kwa siku ya leo itakuwa ni baraka. Kama upo karibu, una sekunde, nitaanza kuhesabu sekunde 20 kutoka sasa. Kama hakuna, nitamshukuru Mungu na tutakuwa tumetimiza prayer zone kwa siku ya leo Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 4. Karibu sana. Kama kuna mtu kwenye line ya simu hapo, Sekunde hizi 20 zitende haki. Kama hakuna, basi ni kushukuru kwa kuwa na sisi kwenye Prayer Zone ya leo, na kubwa zaidi, endelea kutazama Habari Maalum TV. Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, hapo inawekwa. Hakikisha umetufuata Facebook, YouTube, Instagram na kila mahali, uendelee kupata habari za kiinjili na habari za neno kutoka Habari Maalum mitandaoni. Lakini pia usiache kuifuatilia Habari Maalum kwenye antena yako kwenye hiyo channel namba 126. Itakuwa ni jambo la heri na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa mkono wako mwema wa baraka uliokuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya madhabahu hii ya Habari Maalum TV, na asante kwa ajili ya Prayer Zone na waandaaji kwa ujumla, na asante kwa namna ulivyonitumia. Tunakushukuru, tunakubariki Bwana. Endelea kuwa pamoja na sisi kwenye vipindi vinavyofuata, na endelea kuimarisha Habari Maalum kuwa sauti yako kubwa inayoheshimika katika taifa hili, katika jina la Yesu Kristo, amen.